Naitwa Raymond, naendesha magari ya Moshi Arusha, ruti ya Moshi Arusha. Tulikuwa tunawashukuru TARURA kwa ombi letu ambalo tuliomba kutengeneza mashimo ya stendi na lile shimo limeshatengenezwa mpaka sasa hivi, na tunawashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kusikiliza wito wetu wa kutengeneza shimo, na kuna mashimo mengine pia ambayo yako vibaya sasa hivi. Ukiangalia barabara zetu za Moshi Arusha, ukiangalia barabara za kwenda Gemu zina mashimo mengi sana, na inakuwa sio nzuri na inakuwa sio vizuri kwa magari yetu ya usafirishaji. Unakuta abiria wanakaa hawakai comfortable kama hivi. Kwa tunaomba waangalie, wasiishie tu stendi, waangalie na barabara nyingine pia.
Mimi naitwa Idi Bakari, wananiita Escobar. Tunashukuru serikali yetu kwa namna ambavyo wamefanyia kazi ile tatizo letu la ile shimo hapa stendi kulirekebisha kwa wakati baada ya kelele nyingi, na pia niombe serikali yangu ishughulikie na matatizo mengine ambayo yako huko barabarani, kwa sababu sisi ambao tunatumia vyombo vya moto huwa mara nyingi mashimo kama haya yanaharibu vyombo vyetu vya moto, yanakuwa ni hasara na nini. Na pia ni waase wenzangu ambao ni watumiaji wa barabara, tuwe makini na barabara zetu, tusifanye uharibifu kwenye barabara zetu, kwa sababu hizi ndio zinatufanya na sisi tunaishi na tunafanya shughuli zetu kila siku hapa mjini. Kwa hiyo kikubwa tu tunaishukuru serikali kwa kuitikia wito wetu, kusikiliza tunataka nini, na kazi inaendelea.
Jina naitwa Saidi Hamisi Mvungi. Urekebishaji wa hiyo sehemu hapo naona amefanya vizuri, kwa sababu changamoto ilikuwa gari likipita hapo lazima nikwaruze.
Kama mnavyoona hapa tunashughulikia ukarabati wa hii eneo la stendi ambapo kulikuwa na shimo, kuna shimo kubwa ambalo ilikuwa inajaribu inazuia mabasi, mabasi yanapata shida sana kuja hapa. Kwa hiyo tumeanza leo hii kazi, lakini tunategemea baada ya siku 3 tutakuwa tumekamilisha kazi yenyewe. Hapa tumeanza na uchimbaji. Baada ya uchimbaji tutapanga mawe kwa ajili ya kuimarisha ile foundation ya eneo husika. Baada ya hapo tutamwaga zege. Ile zege, pamoja na kwamba tutamwaga zege, lakini tutakuwa na VRC ambayo itaimarisha ile eneo la hapa. Kwa hiyo kwa ujumla tuna eneo la linalo cover mita 11 kwa mita 3.6. Unaona, zege itakuwa kama la mita 15. Kwa hiyo kwa ujumla tunategemea, tunaanza leo, lakini baada ya siku kama 3 hivi tutakuwa tumemaliza, ila hatutaruhusu kufungua, maana unajua zege nayo inahitaji muda angalau sio chini ya siku 10 tunaweza kufungua hapa ili mabasi yaweze kupita. Kwa sasa hivi mabasi yote yanapita sehemu ya kuingilia. Kwa hiyo ni taratibu ambao tumeufanya na uongozi wa trafiki pamoja na uongozi wa TARURA. Kwa hiyo sasa hivi hatuna changamoto.